Zangu wapendwa, mtakaoimarishwa, tumsifu Yesu Kristo. Tulianza maandalizi ya kipaimara hili wiki mbili zilizopita, wiki mbili
Tarehe
tarehe 7 mwezi huu. Kweli. Kwa hiyo paroko aliniambia tarehe 7 ndio alianza maandalizi, tarehe 7 mwezi huu.
Ndiyo.
Ndio mmefanya maandalizi kwa siku 3 tu, eh?
Kila siku.
Kila siku kwa miezi mingapi?
Miezi.
Miezi yote tangu mzaliwe?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo
Mwezi wa
mwezi wa pili, mwezi wa 10 mwaka jana.
10.
Haya, hongereni. Haya, kuna kanuni ngapi za imani?
Mbili. Mbili.
Zipi?
Ya Nisea na ya Mitume.
Kanuni ya Nisea na kanuni ya mitume. Hebu nyote tusali kanuni ya imani ya mitume. Salini kanuni ya Nisea.
Mitume, Kimisionari, Kanisa Katoliki.
Moja takatifu Katoliki la mitume na la kimisionari. Hayo Bikira Maria tunamwabudu. Hebu nipe tena sababu nyingine tatu ambazo kwazo tunamwabudu Bikira Maria. Sababu tatu zinazotufanya tumwabudu Bikira Maria.
Kwanza ni mama mzazi wa Yesu. Sababu ya pili inayosababisha kumwabudu ni mama alikuwa anaamini katika Kristo hata kabla ya kuwa mama wa Yesu.
Ya kwanza, kumwabudu Mungu, kumwabudu. Hatumwabudu Mama Bikira Maria bali tunamheshimu.
Rudia.
Hatumwabudu Mama Bikira Maria bali tunamheshimu.
Katoliki hatumwabudu Mama Bikira Maria bali ukae vizuri vichwani mwenu. Ukikutana na mababa huko wakiwaambia nyinyi mnamwabudu Bikira Maria, usikubali. Sawa? Haya. Swali lingine. Je, Yesu aliita mitume 12. Mmoja wao alikuwa Mtume Petro. Ni mtume nani alikuwa ndugu yake Petro? Ni mtume yupi alikuwa ndugu yake Petro?
Mtume aliyekuwa ndugu yake Petro ni Andrea.
Kuna mitume wengine wawili ambao ni ndugu. Hao ni wana wa Zakaria au wa nani? Mitume wengine wawili ndugu. Hao ni watoto wa Zakaria au wa nani?
Watoto wa Zakaria. Watoto wa Zakaria.
Hao ni mitume wa Zakaria.
Mtume hao ni wana wa Zakaria. Mtume hao ni wana wa Zebedayo.
Rudia tena.
Mtume hao ni wana wa Zebedayo.
Wana wa Zebedayo, umepata? Hao wana wa Zebedayo ni Ni kitabu gani tunatumia kujifunzia imani Katoliki? Ni kitabu gani tunatumia kufundishia imani Katoliki?
Ni tokani. Ni tokani.
Kitabu gani tunatumia kufundishia imani Katoliki?
Kitabu kinachofundishia kufunua imani Katoliki na imani nyingine. Ni kitabu cha Mwanzo.
Kitabu gani tunatumia kufundishia imani Katoliki?
Ni Biblia Takatifu. Ni katekisimu. Katekisimu. Katekisimu.
Kitabu cha kwanza katika Agano la Kale kinaitwaje? Kitabu cha kwanza kabisa katika Agano la Kale kinaitwaje?
Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo.
Kitabu cha Mwanzo. Vema. Je, kuna Injili ngapi?
Kuna Injili moja bali waandishi wanne:
Vema, hao wanne ni nani?
Mathayo, Luka, Yohane na Marko.
Vema. Kati ya hao waandishi wanne wa Injili ni nani mkongwe?
Mathayo.
Ni nani mkongwe?
Kongwe ni Injili ya Mathayo.
Katika wainjili wanne ni nani mkongwe?
Kongwe ni Injili ya Mathayo.
Katika wainjili wanne ni nani mkongwe?
Katika Wainjili wanne, Injili kongwe ni ya Mathayo. Marko. Marko. Marko.
Kwa hiyo Injili kongwe ni Marko. Marko. Yesu licha ya wale mitume 12 alimwita pia mtume mmoja maarufu. Mtume mmoja maarufu. Huyo ni Petro au ni Ruwaichi?
Sio Pengo wala Ruwaichi bali ni Simon Petro.
Licha ya wale mitume 12 aliitwa mtume mmoja maarufu. Huyo maarufu ni nani?
Pengo au Ruwaichi?
Sio Pengo wala sio Ruwaichi, bali ni Yohane Mbatizaji.
Kweli.
Paulo.
Rudia tena.
Paulo, Mtume Paulo. Mtume Paulo.
Ambaye kabla aliitwa nani? Mpe huyo.
Mtume Paulo zamani aliitwa Sauli.
Vema. Jimbo kuu la Dar es Salaam lilianzishwa rasmi tarehe gani, mwezi gani, mwaka gani?
Tarehe 6 mwezi wa 7. Tarehe 9 mwezi wa 12 2010. Tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 1953.
Rudia tena.
Tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 1953.
Rudia tena.
Tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 1953.
Vema. Tarehe ya 25 mwezi wa 3 mwaka 1953, miaka 70 iliyopita. Tanzania kuna majimbo mangapi?
Tanzania kuna majimbo 137. Kuna majimbo 35. Tanzania kuna majimbo 7. Tanzania kuna majimbo 34.
Wiki hii ameteuliwa askofu wa jimbo moja la Tanzania. Ni nani aliyeteuliwa kuwa askofu na atakuwa askofu wa jimbo gani?
Ameteuliwa Padri Kiangio, atakuwa askofu wa jimbo la Tanga. Amebatizwa. Jina lake la kwanza nimelisahau.
Padre Kiangio kwa jina la ubatizo anaitwa nani? Hamna udadisi eh?
Tanzania kuna majimbo makuu mangapi? Sasa uyataje hayo majimbo na maaskofu wakuu.
Tanzania kuna majimbo saba. Tanzania kuna majimbo makuu saba. Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Arusha, Mhashamu Askofu Mkuu Isaac Amani. Songea, Mhashamu Tabora, Mhashamu Askofu Mkuu Paulo Ruzoka.
Tanzania kuna majimbo makuu saba. La kwanza, Jimbo Kuu la Arusha, Mhashamu Askofu Mkuu Isaac Amani. Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Jimbo Kuu la Tabora, Mhashamu Askofu Mkuu Paulo Ruzoka. Jimbo Kuu la Dodoma, Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga. Tanzania kuna majimbo makuu saba. Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Jimbo Kuu la Arusha, Mhashamu Askofu Mkuu Isaac Amani. Jimbo Kuu la Mbeya, Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga. Jimbo Kuu la Tabora, Mhashamu Askofu Mkuu Paul Ruzoka. Jimbo Kuu la Mwanza, Mhashamu Askofu Mkuu Renatus Nkwande. Jimbo Kuu la Songea, Mhashamu Askofu Mkuu Damian Dalali. Jimbo Kuu la Dodoma, Mhashamu Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya.
Kuna sakramenti ngapi ambazo zinamsimika mtu ndani ya kanisa? Ni ndoa na nini na nini tena? Sakramenti zinazomsimika mtu ndani ya kanisa ni ndoa na nini na nini tena?
Ubatizo. Sakramenti zinazomuingiza mtu katika Ukristo sio ndoa, bali ni ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu.
Ni nani nabii maarufu kuliko manabii wote wa Agano la Kale? Ni nani nabii maarufu kuliko manabii wote wa Agano la Kale?
Maarufu wa Agano la Kale ni Yohana Mbatizaji.
Ni nani nabii mwingine maarufu katika Agano la Kale?
Nabii mwingine maarufu katika Agano la Kale ni Nabii Musa. Nabii Danieli.
Nabii E. Nabii E.
Ezekieli.
Nabii Eliya. Nabii Eliya. Nabii Eliya.
Musa alikabidhiwa Torati katika mlima Meru au mlima Kilimanjaro? Musa alikabidhiwa Torati katika mlima Meru au Kilimanjaro?
Alikabidhiwa Mlima Sinai.
Askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani?
Askofu mkuu wa kwanza wa jimbo anaitwa
Askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani?
Askofu mkuu wa kwanza jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa Elijah Maloko.
Kanisa kuu la jimbo kuu la Dar es Salaam liko wapi? Kanisa kuu la jimbo kuu la Dar es Salaam liko wapi?
Iko Msimbazi.
Kanisa kuu la jimbo kuu la Dar es Salaam liko wapi?
Kanisa Kuu la Jimbo Kuu la Dar es Salaam lipo visiwa vya Bagamoyo.
Visiwa vya Bagamoyo.
Kanisa Kuu la Jimbo la Dar es Salaam lipo Santa Joseph Posta.
Vema. Jimbo kuu la Dar es Salaam lina parokia ngapi?
151. 50.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina parokia 104.
152.
Kuna parokia 151.
Ina 120. Jimbo Kuu la Dar es Salaam ina parokia 151.
Kuna parokia 151.
Parokia Dar es Salaam.
Kweli?
Ina parokia 150.
Paroko wa Chamazi ni nani?
Paroko wa Chamazi ni Roman Lipili.
Roman Lipili.
Roman Lipili.
Roman Lipili. Padre